Jina langu naitwa Domina Remanyila, ambaye wakati huu nakualika wewe mtazamaji wetu uungane nami katika kipindi cha Maisha ni Nyumba. Kipindi kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa na ukujia muda na wakati kama huu. Hujambo mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana ujiunge nasi kwa siku hii ya leo. Utakumbuka juma lililopita tulizungumza na mkurugenzi wa usimamizi wa miliki kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, ndugu Elias Msese, kuhusiana na upangishaji. Je, baada ya mwananchi kupata nyumba au jengo la biashara amekwisha pangishwa, ni upi wajibu wa shirika kwa huyu mpangaji? Lakini pia mpangaji naye ana wajibu gani kwa shirika? Msese nimemwalika tena siku hii ya leo ili aweze kutudavulia haya, ili wewe mtazamaji wetu uweze kuelewa zile hatua mbalimbali ambazo zinafanywa na Shirika la Nyumba la Taifa hususan katika sekta nzima ya upangishaji. Karibu sana katika kipindi kwa mara nyingine kwa siku hii ya leo.
Nashukuru sana, asante.
Karibu. Kwa kuanza basi tuanze kumwambia mtazamaji wetu, tumezungumzia kuhusiana na hatua za upangishaji katika kipindi kilichopita, lakini leo natamani tujue wajibu wa shirika kwa mpangishaji ni upi au kwa mpangaji ni upi?
Ndio. Labda nieleze kwanza, kabla ya wajibu, kuna vitu vinaitwa haki na kuna kitu kinaitwa wajibu. Unapoongelea haki, maana yake ni kile unachostahili kufanyiwa au kupewa wewe kama mpangaji, ambayo sasa ndio kwa upande mmoja ndio wajibu wa mwenye nyumba, shirika la nyumba. Lakini wewe kama mpangaji, ili uweze kupata haki, unapaswa utimize wajibu wako. Kwa hiyo wajibu ni kile unachokifanya ili uweze kupata haki yako. Kama wewe unafanya kazi, unapaswa ufanye kazi ili uweze kulipwa mshahara. Mshahara ndiyo haki yako, lakini wajibu wako ni kufanya kazi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye kazi na kwenye upangaji ni hivyo hivyo. Mpangaji una wajibu wa kufanya ili mwenye nyumba aweze kukupa haki yako ya upangaji.
Sasa huu wajibu wa shirika pamoja na hizi haki ambazo umesema za mpangaji ni upi hasa kwa wapangaji wenu?
Shirika la nyumba kama nilivyoeleza, ukishatimiza taratibu zote za upangaji ukapewa mkataba huu, sasa unafuata haki ambayo wewe kama mpangaji unayo. Mojawapo kwanza ni kukupangisha na kukupa mkataba wako. Na sasa tunaingia yale makubaliano ambayo ni ya kiupangishaji. Tunakupa mkataba, ndio haki yako ya kupata mkataba, ndio haki yako ya kwanza. Ya pili inakuwa sasa pale unapokuwa na shida, mfano umepewa nyumba, lazima hiyo nyumba iwe katika hali bora, ifanyiwe matengenezo na wewe uweze kuishi kwenye nyumba ambayo inakalika vizuri na ina huduma zote. Lazima upate nyumba ambayo ina maji, ina umeme na ipo katika mazingira bora. Hizo ndio, huo ndio wajibu wa shirika kwako wewe. Lakini pia unapokuwa na tatizo lolote, kuna chochote ambacho unataka shirika likusaidie, ni wajibu wa shirika kukusikiliza kero yako na kuweza kukutimizia kile ambacho unahitaji kama mpangaji, kwa mujibu wa mkataba huu ambao unakupa ni nini cha kufanya na ni kipi usifanye, ili wale mahusiano yetu mazuri yaweze kuendelea kama inavyopaswa kwa mujibu wa mkataba tulioingia.
Kama hivyo ndivyo, hebu tuambie sasa wajibu wa mpangaji ni upi pindi tayari amekwisha pata jengo ama nyumba kwa ajili ya kuanza rasmi makazi baina yake yeye na Shirika la Nyumba la Taifa ambaye ndiye mmiliki halali.
Mkataba huu tunaokupa mpangaji unakuwa umeorodhesha wajibu wako kama mpangaji unapokuwa kwenye nyumba. Kwanza, wajibu wa kwanza wa kwako kama mpangaji ni kulipa kodi kwa wakati. Huo ndio wajibu wa kwanza, kwa sababu makubaliano yetu ni ya kulipishana kodi. Wewe ni mpangaji wangu, unapaswa ulipe kodi. Huo ni wajibu wa kwanza wa msingi unaokuweka kwenye makubaliano. Lakini hauna wajibu mmoja tu, kuna wajibu nyingine ambazo pia unapaswa kuzitimiza. Wakati wa kupangishwa, unapaswa kulipa amana ya funguo. Kwenye kutimiza taratibu za upangaji, huo ni wajibu wako. Sasa hapa kwenye kupangishwa, unapopangishwa mara ya kwanza, kuna ile amana ya funguo ambayo tunasema unapaswa ilipe sawa na kodi yako mara tatu. Lakini wako wapangaji wa zamani ambao wakati wanapangishwa inawezekana kodi ilikuwa ndogo na amana ya funguo aliolipa ndogo. Sasa hapo kama mpangaji, kwa sababu muda wote wa upangaji wako unapaswa kuwa na amana ya funguo yenye idadi sawa na kodi yako mara tatu. Kwa hiyo kwa mpangaji wa zamani anao pia wajibu Kwa sababu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini mimi nilipanga miaka ile na nakuja sasa hivi tena ninataka kupata mkataba mpya, ninaambiwa nilipe amana ya funguo. Unacholipa si amana ya funguo yote, lakini ukumbuke wakati ule unapangishwa kodi yako ilikuwa ni ndogo, labda ilikuwa shilingi 100,000 kwa mfano. Sasa hivi 200,000. Kwa hiyo kama ulikuwa ni 100,000 kwa mara tatu, maana yake 300,000. Inapofika 200,000 unapaswa ulipe 600,000. Lakini kwa kuwa wakati unapangishwa kipindi cha nyuma ulishalipa 300,000, unapaswa ulipe ile tofauti kati ya 600,000 na 300,000 ambayo ni 300,000. Shirika linao utaratibu mzuri kwa wale wapangaji wa zamani. Unapaswa ulipe, uombe kulipa kidogo kidogo kutokana na uwezo wako. Unaweza ukalipa kwa mara tatu, mara nne, unaweza kupewa hata kipindi cha miezi 6 kulipia. Huo ni wajibu wako kulipa amana ya funguo. Lakini wajibu wako mwingine kwenye mkataba huu, ziko huduma kwenye majengo.
Msisi, samahani, kabla tujaelekea hapo katika wajibu mwingine wa mpangaji. Mpangaji ambaye amepanga kwa mara ya kwanza ndani ya nyumba alilipa ile amana ya funguo. Hivi pale anapobadili anapotakiwa kujaza tena mkataba, si ndivyo? Kwa sababu kuna kipindi ambacho anatakiwa arudie tena mkataba. Anapojaza tena mkataba analipa tena ile amana ya funguo?
Anaweza kulipa au asilipe, lakini mazingira yako hivi, kama kodi yako ni shilingi 100,000, umemaliza kipindi cha mkataba wako ambao ni miaka 3, unataka kupata mkataba mpya, utatizama kodi yako bado ni ile ile au imebadilika. Kama bado ni ile ile ya shilingi 100,000, huwezi kulipishwa tena amana ya funguo.
Amana ya funguo.
Lakini kunapokuwa na tofauti ya kodi, kwa mfano imeshakuwa 150,000 badala ya ile 100,000, unapaswa sasa, kwa sababu ukichukua 150,000 mara tatu inakuwa 450,000, na wewe ulilipa 300,000 kwa kodi ile ya 100,000.
450,000. 300,000.
Kwa ile 150,000 unapaswa uilipe ili uweze kutimiza ile sharti kubwa la upangaji ambalo ni la kuwa na amana ya funguo ya sawa na kodi yako ya miezi 3 kwa kipindi chote cha upangaji wako. Wajibu mwingine ambao wanao, kama nilivyoeleza kwamba kwenye nyumba kunazo huduma, kwa sababu huwezi kukaa nyumba ambayo haifanyiwi usafi, hailindwi. Kwa hiyo sasa wale watoa huduma, walinzi, wanaotoa huduma za usafi na vitu vingine ambavyo kuna baadhi ya majengo yana mpaka generator, mengine yana lifti, mengine na hizi escalator ambazo watu wanazitumia kama huduma ndani ya jengo. Wewe mpangaji, wajibu wako ni kuzilipia zile huduma kwa sababu haziwezi kwenda bila gharama.
Gharama.
Kwa mfano, lazima ukikaa kwenye nyumba ulindwe, kutakuwa na mlinzi ambao mtakubaliana aidha kwa kupitia kampuni au ni mtu binafsi anawalinda. Lazima wewe unaishi kwenye nyumba yetu uweze kulipia hiyo huduma ya ulinzi. Lakini kuna huduma za usafi, nani anawafanyia usafi maeneo ya nje ambayo wote mnayatumia kwa pamoja, lazima uweze kulipia hizo huduma. Kwa hiyo kulingana na mkataba wetu kuna kitu kinaitwa service charge ambazo ndizo gharama za huduma nyingine. Ukiachia nyumba yenyewe, kuna gharama nyingine ambazo wewe kama mpangaji unapaswa kuzilipia. Sasa wengine wamekuwa wakikaidi kulipa. Kitu kukaidi kulipa sio sawa, kwa sababu hauwezi ukawa unakaa nyumba ambayo haina ulinzi, maanake wizi utatokea kila wakati. Hauwezi kukaa nyumba ambayo haifanyiwi usafi na huduma nyingine, kama kuna generator ambalo linawapa umeme baada ya umeme kukatika, kama kuna lifti lazima ulipie. Kwa hiyo hivyo vitu ni wajibu wa mpangaji wetu. Kutunza pia nyumba, lazima nyumba yetu itunzwe, uhakikishe vitu unavyopewa ndani ya nyumba, vitasa, milango na vitu vingine vitumiwe kwa uangalifu ili visituletee gharama baadaye. Mazingira ya nje ya nyumba lazima yatunzwe. Kwa hiyo wajibu wako mpangaji ni pia kuhakikisha nyumba yetu inatunzwa vizuri.
Asante kwa ufafanuzi huo. Hivi hii ya ulinzi, usafi ambavyo umevitaja vinasimamiwa na nani? Ni shirika ama wapangaji wenyewe?
Inategemea na nyumba yenyewe na mazingira yake. Kuna nyumba ambazo zinakuwa ni kama estate. Kama utaangalia kwa mfano kwa Dar es Salaam kuna maeneo ya Ilala, maeneo ya Tandika, maeneo ya Keko, Valhalla, utakuta kuna jumuiya ambayo inasimamia pale tu.
Varara.
Sisi tunacho kitengo cha usimamizi wa hizi nyenzo, nasema nyenzo au huduma kwenye majengo. Ziko estate ambazo sisi kama shirika tunashiriki kusimamia hilo zoezi, lakini ziko baadhi ya maeneo utakuta mpangaji yuko ni peke yake au yuko wanakuwa wanakaa kwenye community ya kwao.
Tunawaelekeza tu namna ya kupata hao watoa huduma ambao wao wanakuwa sasa wanawalipa na huduma zile zinaendelea. Lakini sisi kama shirika kazi yetu ni kuhakikisha tunashirikiana na wapangaji wetu kuhakikisha kuwa watoa huduma wanaweza kuzitoa kwa viwango vile vinavyotakiwa bila kuwaonea wapangaji wala bila wapangaji kuwalipa pungufu na huduma zisiwe nzuri.
Tuangalie sasa kwa upande wa hawa wapangaji ambao wanakaa tuseme labda ni ghorofa moja, labda zinakaa familia zipatazo 10. Kuna mambo ya usafi, kuna mambo ya ulinzi. Lakini akatokea familia moja ama mbili kawa wakaidi kwenye kulipa, hawalipi labda kwa wakati ama basi tu unajua binadamu kwamba halipi. Wale wenzake walioko katika hile jumuiya wanapaswa kufanya nini kwa huyu mwenzao, ama shirika linafanya nini kwa huyu mpangaji ambaye haendani na sheria na taratibu ambazo nyumba husika wamejiwekea?
Inapotokea mpangaji au familia moja haitaki kushirikiana kwenye kutoa kulipia hizo gharama kama ambavyo umeeleza, ni kwamba sisi tukipata taarifa, tunaweza kupata taarifa kwa njia mbili. Kwanza, wafanyakazi wenzetu huwa wanapita huko kwenye mikoa kufanya ukaguzi, wanaweza kupewa hizo taarifa. Lakini pia wapangaji wanao wajibu wa kutufahamisha kinachoendelea kwenye nyumba zetu. Kama tukipata taarifa na tukathibitisha kwamba yuko mmojawapo, ukumbuke hicho ni kipengele ambacho kiko kwenye mkataba wetu, kinamtaka mpangaji alipie huduma zinazotolewa kwenye jengo nje na nyumba yake mwenyewe. Kwa mfano, hapa zinajumuisha huduma za usafi. Huwezi kuishi nyumba ambayo haifanyiwi usafi. Huduma za ulinzi, huwezi kuishi kwenye nyumba ambayo haina ulinzi. Sasa kama yeye hataki kulindwa, hataki kufanyiwa usafi, manake huyo sio mpangaji ambaye anatufaa kama shirika. Kwa hiyo tutakachofuata sisi ni kumchukulia hatua kwa mujibu wa mkataba wetu, lakini pia kwa mujibu wa sheria. Tutamwandikia notisi kwa kusudio la kuvunja mkataba wake, na kama akishindwa kutimiza masharti ya notisi mpaka mwisho, basi tutamtoa na tutamweka mpangaji ambaye anakubali na atatimiza matakwa ya mkataba wetu ambao tumesainishana naye.
Na hili linakuwaje kwa upande wa wale ambao wanakaa ni ghorofa alafu chini kunakuwa kuna maduka?
Ushirikiano wa kulipia huduma huwa uko pale pale, kwa sababu kama ni hata hao watu wa maduka, hata hao watu wanaokaa juu kwenye nyumba kama ni za kuishi, yako majengo ambayo yana mchanganyiko wa watu wa makazi, lakini pia nyumba za biashara. Kwa sababu kinacholipiwa kama huduma tunaongelea vitu ambavyo tunaita ni common service, yani ni huduma za pamoja. Kwa mfano ulinzi, huwezi kuwa kila nyumba ikaa na ulinzi wake, hapana. Mnakuwa na mlinzi mmoja ambaye anawalinda wote, atalinda maduka, atalinda na kule kwenye nyumba za makazi. Kama ni usafi, kunakuwa na mtu mmoja ambaye anafanya usafi wa nje kwenye ngazi na maeneo mengine ambayo yote yanawahusu. Kwa hiyo hawa wote wanapaswa kushirikiana kwenye kutoa kulipia hizo gharama za huduma hizo ambazo zinatolewa kwenye majengo.
Kwanza ningetamani kufahamu hizo namba za simu ulizosema kwamba ikiwa wapangaji wanakutana na kadhia kutoka kwa mpangaji mwenzao kama ulivyotueleza hapa kwamba wanaweza wakapiga simu ili ninyi sasa muweze kujua na kuchukua hatua ambazo zinastahili. Lakini hebu tuangalie kwa upande wa hawa wenye maduka. Kwa mfano tulipata swali moja kutoka kwa mwananchi akisema kwamba kuna nyumba ambayo wanakaa kuna duka chini. Kwa hiyo huyu mwenye duka yeye tayari amekwisha weka mlinzi, lakini mlinzi aliyemweka yeye hataki alinde na huku kwenye nyumba zingine, si ndivyo? Sasa na wale wakileta mlinzi mwingine inakuwa kama ni mkanganyiko, kama ambavyo wewe mwenyewe hapo umezungumza kwamba mlinzi anatakiwa kuwa mmoja. Katika hili hebu wafafanulie watazamaji wetu, sasa ni wale wapangaji, ili waweze kupata uelewa zaidi ni nini ambacho kinatakiwa kufanywa.
Haitakuwa na tija nzuri iwapo kila mtu atakuwa na mlinzi wake. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwaelimisha wapangaji kwamba mazingira kama hayo wanatakiwa wakae pamoja, watafute mtu mlinzi mmoja au kampuni moja ya ulinzi ambayo itawajibika kwa watu wenye makazi wanaokaa pale, lakini pia kwa wanaofanya biashara.
Msese, tumezungumza nawe hapa kuhusiana na mambo ya ulinzi na mambo ya usafi. Kuna baadhi ya maduka ambayo ni yanamilikiwa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini unakuta labda duka ni hili hapa, alafu hapa pembeni labda unakuta mtu wa miuli, sijui karanga na vitu kama hivyo. Na hawa ili waweze kupata huduma ya kujihifadhi Lazima waingie huku ndani waende kwenye vyoo ambavyo viko nyuma ya jengo la Shirika la Nyumba la Taifa. Na mara nyingine imekuwa kidogo inaleta usumbufu kwa wapangaji. Hawa mnahusika nao au utaratibu uko vipi?
Mara nyingi hao wanatokea kwenye maeneo ambayo yana biashara nyingi. Mfano Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, utakuta kwenye corridors kuna hao wamachinga wako wengi wanauza vifaa vyao au wengine wanakaa kwenye corridors. Sasa pale wajibu wa kama nilivyosema sasa kuna wajibu wa kutunza nyumba na kuhakikisha zile huduma zinalipiwa na wapangaji wetu. Kwa hiyo hapo jukumu kubwa la kutunza mazingira hayo liko kwa wapangaji wetu. Kwa hiyo utakuta ofisi nyingi hata huku mjini ukipita wanakuwa wana funguo. Ofisi hii na ufunguo wa washroom yao kule ambao wanaitumia, ambayo sasa iko chini ya mamlaka yao. Kwa hiyo ni wao wapangaji wetu kuweka utaratibu mzuri, wanawaakomodate vipi hawa watu wengine ambao si wapangaji.
Majibu haya yanatupa nafasi ya kupata mapumziko, alafu baadaye tutaendelea na kipindi chetu. Lakini kumbuka unaangalia kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo basi tuko na ndugu Elias Msese, ni mkurugenzi wa usimamizi wa miliki kutoka NHC. Naam, mtazamaji, tumerejea. Ni dakika kadhaa ambazo tunazitumia sisi wa Shirika la Nyumba la Taifa ili kuzungumza nawe mtazamaji wetu kupitia luninga yako kuhusiana na masuala mbalimbali tuyafanyayo katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Na leo basi ni ndugu Elias Msese, mkurugenzi wa usimamizi wa miliki kutoka NHC. Tumezungumza kuhusiana na wajibu wa mpangaji, haki za mpangaji, lakini pia wajibu wa shirika kwa mpangaji. Na sasa tunaangalia kuhusiana na mambo ambayo hatakiwi kuyafanya mpangaji baada ya kupangishwa katika nyumba ama jengo la biashara. Msese, tueleze juu ya haya.
Kwa mujibu wa mkataba wetu tumeeleza mambo ambayo ni wajibu wa mpangaji kufanya na kuna yale ambayo haruhusiwi kufanya ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Labda sasa tuchukue nafasi hii kuelimishana na kukumbushana kwamba unapokuwa mpangaji lazima ufate matakwa ya mkataba wako. Kwa mfano, kuna wapangaji ambao anaamua kujenga extension. Yaani ameamka tu Jumamosi, Jumapili, nataka niongeze chumba hapa. Anajenga Jumamosi na Jumapili, mnapita huko mtaani tayari amekwisha kujenga chumba. Hiyo hairuhusiwi. Unapotaka kufanya kitu chochote kwenye nyumba, lazima uombe kibali kutoka shirika la nyumba na upewe kibali hicho. Na kuna wengine sasa kwenye jumuiya kama hii ameomba kibali cha kuweka kiduka. Sisi tukiangalia kweli wanahitaji huduma kama hiyo, na shirika lika approve kwamba weka kiduka chako hapa. Mwingine baada ya kuweka duka anaenda kuweka duka na store na kitu kingine na kitu kingine. Hapana, hiyo hairuhusiwi. Kwanza lazima uombe kibali na shirika liridhie kufanya hicho kitu, lakini ukipewa pia comply kwa kile kitu ulichopewa. Haturuhusu kujenga vibanda vibanda kila mahali, lakini inapotokea hitaji lazima shirika liwe limeridhia, kwa sababu mwisho wa siku vibanda pia vinaharibu mazingira ya estate zetu. Unakuta hapa kuna kiduka, hapa kuna, tunazidi kuvikataza hivyo vitu, na mwisho tutakuwa kwa sasa hivi haturuhusu tena extension kwenye majengo yetu, kwa sababu ilikuwa inajitokeza watu wanajenga bila vibali na mwisho wa siku tunaenda kuwabomolea. Lakini pia mwingine anajenga tofauti na kile alichokwisha kukiomba. Hilo ni la kwanza. Lakini kuna watu anataka kufuga. Hasa unataka kufuga, kwa mfano hapa Dar es Salaam unataka kufuga mbuzi pale Samora. Haiwezekani. Unafuga mbuzi kwenye mazingira ambayo yanawezesha kufugika.
Kubalika.
Kuna wengine wanafuga mbwa ambao inakuwa kero kwa wengine. Mbwa kama mtu hamfahamu atataka kumbwekea, mwingine anaweza kumng'ata na kumdhuru. Kwa hiyo turuhusu watu wanaofuga maeneo ya nyumba zetu za shirika. Unaweza kufuga huko, kama kuna nyumba ziko mawilayani huko na unakuta mtu yuko nyumba yake yuko peke yake anataka kufuga vikuku kwenye banda, inaweza ikaruhusiwa kutokana na mazingira. Lakini sisi kama shirika kwenye estate zetu ambazo nyingi zinakuwa na wapangaji ambao ni wengi, sasa huwezi wewe uko na wapangaji 10 wenzako, lakini wewe unafuga mbwa pale, umeanzisha na kuku, unataka kuleta na mbuzi. Hivyo vitu haviruhusiwi kabisa kwenye estate zetu, na hatutaruhusu kwa sababu inakuwa ni kero kwa wengine, lakini pia kama shirika haturuhusu, vinachafua pia mazingira.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo haviruhusiwi kwa wapangaji wetu.
Katika hizo estate ambazo umezizungumzia, kuna baadhi tunaona majengo yapo ambayo unaona ni ghorofa, lakini katikati labda kuna baa. Hii inakuwa imeruhusiwa? Acha wale ambao wengine wanakuwa ni chini, lakini nakuta labda hapa ni nyumba nyumba, afu katikati kuna baa.
Mazingira hayo haturuhusu kabisa, kwa sababu unapoweka baa kwenye maeneo ya makazi unaleta usumbufu mkubwa kwa wakazi wanaoishi pale. Kuna watoto, kuna wengine ni watu wazima, wazee ambao wanahitaji mazingira ambayo ni tulivu. Baa mara nyingi zinakuwa zinapiga kelele, lakini pia walioko kwenye wanywaji wale wa vile vinywaji pale wakishakunywa hata lugha zao zinabadilika. Na ukumbuke kwenye hizi estate zetu kunakuwa na watu wa rika mbalimbali. Kuna watoto wa shule, kuna watoto wadogo, lakini kuna wazee ambao wanahitaji utulivu. Hata wapangaji akiwa na umri wowote anahitaji mazingira ambayo ni kweli ni matulivu. Tunapotokea kitendo kama hicho, mtu kaanzisha hiyo biashara bila sisi kupata taarifa, tunachokwenda ni kumfutia mkataba wake na mwisho wa siku kumuondoa katika hiyo nyumba. Tunakataza chochote ambacho kinaanzishwa kinacholeta fujo au usumbufu kwa wapangaji wengine. Kwa hiyo haturuhusu baa kwenye maeneo ya makazi.
Na makontena je, mnaruhusu?
Containers pia haziruhusiwi. Inatokea mara chache sana kunapokuwa kumewekwa container, hasa maeneo yale ambayo ni estate kubwa, labda wanahitaji huduma fulani. Kwa mfano, wanataka kuweka duka ambalo litakuwa linatoa huduma kwenye estate zetu. Ukumbuke estate zile za zamani zilikuwa zikijengwa nyumba hazifikirii kuwa na huduma nyingine kama maduka, dispensary. Tofauti na sasa hivi unaona tukijenga moja kwa moja tunafikiria na hizo huduma nyingine za kijamii. Kwa mfano ukiangalia miradi yetu kama Mwongozo kwa mfano huku Dar es Salaam, pale Kibada tumeweka sehemu ya duka, tumeweka sehemu ya nursery, tumeweka sehemu ya kituo cha polisi. Hizo ni huduma ambazo zinaendana na estate zetu. Lakini kwa majengo ya zamani unakuta lilijengwa tu majengo ya kuishi watu bila kufikiria huduma nyingine. Inapotokea mtu anataka kuweka container na akaruhusiwa na shirika, kunakuwa na sababu maalum ambayo imepelekea hivyo. Lakini sisi kama shirika haturuhusu tu makontena yakae bila utaratibu ambao hata wenzetu wa manispaa pia kabla ya kuruhusu huwa nao wanapita. Serikali za mtaa zinapita, zinaangalia kama kweli hiki kitu kinastahili kukaa pale. Lakini mara nyingi haturuhusu, inapotokea ni kwa sababu maalum na inakaa sehemu maalum kwa ajili yake.
Vipi kwa zile biashara ambazo tunaziona zinafanyika usiku nje ya nyumba za makazi ya Shirika la Nyumba la Taifa? Watu wanachoma choma nini hivyo.
Biashara za choma choma mara nyingi sasa unaweza ukafikiri, kwa sababu kwa maeneo kama ya mjini huku, huku katikati ya mji huku utakuta eneo la shirika na eneo la barabarani vinakuwa kama vimeshikana hivi.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta mara nyingi ni lile eneo ambalo linaangukia zaidi kuwa eneo la manispaa kuliko eneo la shirika la nyumba, kwa sababu mengi utakuta ni along barabara hizi. Kwa hiyo utakuta wanafanya hizo biashara usiku, na usiku huo wanafanya usafi, kesho asubuhi ukipita hamna kitu kinachotokea. Kwa hiyo utakuta tayari wale watu wana vibali kutoka manispaa, na sisi kwenye maeneo ya kwetu tunachohakikisha ni kwamba hayaathiri wapangaji wetu, lakini pia hayaingilii chochote kutoa huduma katika majengo yetu. Na mara nyingi wanakuwa wamepata vibali cha kufanya hiyo biashara ya chakula kwa sababu pengine tatizo kubwa la chakula lililopo katika eneo lile.
Mtazamaji, hilo lilikuwa ni moja kati ya maswali ambayo tuliyapata kutoka kwa baadhi yenu kwamba mbona tunaona baadhi ya majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa juu wanakaa wananchi, lakini chini kuna choma choma nyingi, hususan maeneo ya katikati ya jiji. Amesema hapa ndugu yetu Msese na amedadavua vizuri kuhusiana na hilo. Sina shaka swali hili limepata majibu. Msese, hebu tuangalie pia kwa upande wa baadhi ya wapangaji ambao wamekuwa anaondoka kinyemera katika nyumba, alafu yeye sasa aliyeondoka labda kuna mwingine hapa kati anasimama, au yeye mwenyewe anampangisha pia mtu mwingine.
Hilo ni swali zuri. Tumekuwa tukiyapata hayo kwamba kwa sababu kwa mujibu wa mkataba ule ambao nimeonyesha toka mwanzo, mpangaji huruhusiwi kusublet. Kusublet ni wewe kumwachia mtu mwingine bila Kibali cha shirika kutumia eneo lako, na pengine ukawa unajinufaisha aidha kwa kupata kodi zaidi kuliko kile ambacho unatoa. Kwa mfano, mtu analipa kodi shilingi 300,000, lakini anamtafuta rafiki yake au jirani ambaye atakuwa anamlipa 500,000. Yeye anapeleka 300,000 shirika la nyumba, anapata 200,000 za kwake. Hicho kitendo hakiruhusiwi, kwa sababu unakuwa wewe kama mpangaji na wewe sasa umebadilika kuwa mwenye nyumba, unaitumia nyumba ya shirika kujinufaisha wewe mwenyewe. Ni marufuku kwa wapangaji kufanya hivyo, kwa sababu tukigundua ndio tunafuata notisi ya kukuondoa kwenye nyumba kwa sababu umekiuka masharti ya mkataba wako. Wako wanaoachiana nyumba kinyemela, hana undugu na huyo mtu, anaenda anamwachia, unashangaa miezi miwili mitatu amehama, ameanza kuishi mtu mwingine. Hilo pia ni kosa, kwa sababu utaratibu upo kwa shirika la nyumba ya namna ya kuachiana nyumba na namna ya inapotokea. Wakati mwingine wanaweza kusema hizi nyumba wanarithishana. Hapana. Nyumba alikuwa anakaa baba fulani ambaye ndio mpangaji, ana mke na watoto. Baba fulani hayupo leo, amefariki kwa mfano. Shirika la nyumba haliwezi tu kuchukua hatua ya kwenda kumfukuza yule mama kwa sababu mpangaji alikwisha kufariki. Hapana, ziko taratibu za kuachiana kwa kwenye familia. Ni kuleta maombi, kujaza fomu na kufuata taratibu ambazo shirika limejiwekea. Kwa hiyo wapo wanaoachiana nyumba kinyemela, hairuhusiwi. Mtu mwingine anayempangisha mwingine hairuhusiwi, kwa sababu suala la kupangisha ni suala la shirika. Lakini wako watu tunaosikia wanauziana funguo kwamba mimi ninakaa nyumba ya shirika, naomba unipe kiasi fulani nikuachie. Hilo ni kosa tena la jinai, kwa sababu unatumia nyumba ya shirika kujinufaisha wewe binafsi. Na tukigundua hilo, ni mbali na kukuchukulia hatua, lakini pia tunaweza kukushtaki kwa kuiba. Ni unamwibia yule mwingine haki yake ambayo angeipata kwa kufuata tu utaratibu wa shirika la nyumba. Kama nyumba umepata nyumba yako nyingine, umepata makazi mengine, umejenga, unataka kuhama, rudisha funguo shirika la nyumba kama mkataba wako unavyokuambia kwamba rudisha ufunguo, shirika litachukua hatua la kumpangisha mtu mwingine, lakini sio wewe kujichukulia mamlaka ya kumwachia rafiki yako akulipe, au ya kumpangisha mtu akulipe, au ya kumuuzia mtu nyumba. Inapogundulika utachukuliwa hatua, kwanza kunyang'anywa hiyo nyumba, lakini pia utachukuliwa hatua nyingine za kisheria ambazo ni unakwenda unahujumu shirika na pia unawaibia watu wa kutumia nyumba ya shirika.
Itokee kwa mfano mtu anatoka kwenye nyumba ya shirika, ananifuata mimi, we ni rafiki yake, ananieleza kwamba natoka mimi hapa sasa, unaonaje? Kama hicho ambacho umekizungumza kwamba njoo ukae wewe, kodi hapa utakuwa unalipa laki nne, lakini unanipa mimi, mimi ndio naipeleka NHC ili kuondoa ile kwamba huyu asigundue kwamba huyu sasa anafanya mambo fulani ambayo hayaendani na mkataba wa shirika unavyotaka. Nikatoka mimi nikaja kwenu nikatoa taarifa hizi, usalama wangu ukoje? Lakini pia mimi ambaye nimeleta hizi taarifa naweza kuwa mnufaika wa hiyo nyumba?
Yoyote anayetoa taarifa ya namna hiyo hataweza kunufaika na hiyo taarifa yake. Tumewapangisha watu wengi kwa mtindo huo. Nimegundua pale yule mwingine kapangisha. Ni tukipata taarifa hiyo kutoka kwako na tukathibitisha ni kweli, sisi tunaweza tunakupa hiyo nyumba kwa kutuletea taarifa iliyo sahihi. Na tuwatake wale wapangaji ambao wanapangishwa, tulishatangaza mara nyingi toka hata 2010, 2014 na tumeendelea kutangaza kila wakati. Inapotokea mtu yoyote amekupangisha nyumba ya shirika, njoo lete taarifa, kwa sababu sisi kama shirika tutachukulia yeye hahitaji hiyo nyumba, amepata makazi mengine, tutakupa wewe hiyo nyumba. Hata yoyote aliyoko leo kwenye nyumba amepangishwa, ajitokeze kokote kule mkoani tuweze kumtambua yeye, kwa sababu haturuhusu watu kupangishana nyumba. Na lakini na wewe utakayekuwa umeingia kwenye nyumba utatueleza uliingiaje, kwa sababu mpaka ametoka yule, inawezekana kuna vitu mmefanya, kuna mazungumzo mlifanya. Tutafanya uchunguzi wetu, tutakapogundua umetudanganya, na wewe pia tutakuchukulia hatua. Nitoe tu wito kwamba shirika la nyumba liko kwa ajili ya Watanzania wote, na Mtanzania wote anayepata nafasi ya kuwa mpangaji basi afate zile taratibu. Mkataba wetu uko kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, kwa hiyo chochote kilichoandikwa kwenye mkataba kinaeleweka kwa kila mtu. Fata taratibu kwa mujibu wa mkataba wetu, fata yale masharti yote bila kuyapindisha.
Unapokuwa umefuata utaratibu kwenye mkataba, unapokuwa umetimiza masharti yako, na shirika litakutimizia utapata haki yako kutoka kwenye shirika, na shirika litafanya wajibu wake kama ambavyo na wewe unapaswa kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo timiza wajibu, shirika litakupa haki yako ya upangaji.
Hayo ndio tuweza kukuletea kwa siku hii ya leo. Tukutane juma lijalo panapo majaliwa. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, mgeni wangu alikuwa ni Elias Msese, mkurugenzi wa usimamizi wa miliki kutoka Shirika la Nyumba la Taifa.